Kwingineko ni kwamba watu wawili wamefariki katika mkasa wa moto katika kijiji cha Gitwe mjini Githunguri, kaunti ya Kiambu. Kulingana na walioshuhudia mkasa huo, moto huo ulianza mwendo wa saa 6 usiku. Dereva aliyekuwa akipita aliona moshi ukifuka kutoka nyumba hiyo na kupiga honi. Majirani waliitikia kamsa ila hawangeweza kuokoa maisha ya watu hao wawili.
Mtoto wa Alice Wakanithi alifariki kutokana na majeraha ya moto huo ulioanza usiku wa manane. Alizidiwa na hisia baada ya kumpoteza ghafla mwanao wa kiume. Majirani wanajaribu kumfariji lakini kifo cha mwanawe kimemsononesha mno. Mwathiriwa wa pili wa moto huo alikuwa rafikiye mwanaye ambaye alikuwa ameomba kuishi nao kwa muda, akijiandaa kuhamia kwenye nyumba yake baada ya kupata ajira huko Githunguri. Wakanithi aliamshwa na mlio wa honi ya gari na alipochungulia dirishani aliona nyumba ya mwanawe ikichomeka, kisha akapiga mayowe. James Kamira Karanja ambaye ni jirani alisema aliposikia mlio huo aliwafahamisha majirani wengine na pia kuwapigia simu wazima moto ambao hawakufika kwa wakati, kwani kituo cha wazima moto hao kiko eneo la Ruiru, yapata umbali wa kilomita 30 kutoka kijiji hicho.
Unfortunately, to our disappointment, tulielewa baadaye ya kwamba hatuna na fire brigade yenye imeletwa Githunguri kama jinsi governor aliyotuambia wakati tulikuwa na participation ya Githunguri municipality proposals. Ati fire brigade yenye ingelikuwa kuja kutusaidia ingelitoka Ruiru.
Lucy Wairimu ambaye pia ni jirani alilalamikia kuwa iwapo idara ya wazimamoto ingekuwa karibu na kijiji hicho huenda mambo yangekuwa tofauti. Polisi walisafirisha miili hiyo hadi hifadhi ya maiti huku uchunguzi kuhusu chanzo cha moto huo ukianza.
Oh, tuna huzuni mingi sana kupoteza vijana hao wawili na ni vijana wadogo. Isipokuwa ni hii moto hawangekufa. Na kama kungekuwa na fire brigade hapa karibu, ingekuja na isaidie kuzima hii moto kwa haraka na hawangeumia ama kukufa. So tuna huzuni sana kwa kupoteza. Tunaomba gavana wetu atupee hiyo fire brigade hapa karibu.